Yoweri Kaguta Museveni atahudumu kama rais kwa awamu ya saba baada ya kutangazwa kushinda kwenye uchaguzi wa urais.
Na Museveni alipata kura milioni 5,851,037 ambazo ni asilimia 58 ya kura.
Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine aliibuka wa pili kwa kuzoa kura milioni 3,475,398 sawa na asilimia 34 ya kura.
Na taarifa kamili na Edwin Oboya.
Ndivyo hali ilikuwa katika ngome ya Rais Yoweri Kaguta Museveni, rangi ya manjano ikishamiri kote baada ya tume ya uchaguzi nchini Uganda chini ya Jaji Simon Byabakama Mugenyi kumtangaza kama mshindi wa uchaguzi uliowaniwa na wagombea 11. Museveni alijizolea kura milioni 5.4 ikiwa asilimia 58 ya kura zote zilizopigwa, huku mpinzani wake wa karibu Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine akipata kura milioni 3.4 zikiwa asilimia 38 ya kura zilizopigwa.
The Electoral Commission declares Yoweri Museveni Tibuhaburwa Kaguta elected President of the Republic of Uganda at the presidential election held on the 14th day of January 2021, dated this 16th day of January 2021.
Huku akiwashukuru takriban wapiga kura milioni 11 waliojitokeza kushiriki uchaguzi huo licha ya changamoto za janga la korona. Mugenyi alisema uchaguzi huo ulikuwa wa haki na wa amani.
Mzee yawangudde akalulu.
Amewataka wanasiasa kukubali matokeo hayo na kuendelea kudumisha amani nchini Uganda. Wafuasi wa Museveni walionyesha furaha yao mjini Kampala licha ya kuwa eneo hili lilinyakuliwa na chama cha National Union Party. Ndivyo hali ilikuwa kote nchini katika ngome ya Rais Yoweri Museveni, huku wafuasi wa NRM wakishabikia ushindi wa chama chao.
Nimefurahi kwamba tumepata ushindi. Hiyo ni kitu mzuri hapa Uganda.
My president has won.
Sasa hii wengine mwenye wanasikia mbaya wakae chini, wategemee mara nyingine kama mtu yao anarudi, watafanya vitu yao namna wanataka.
Hali ilikuwa tofauti kabisa katika kambi ya Bobi Wine aliyeibuka wa pili katika kinyang'anyiro hicho, huku majeshi yakizingira boma lake na kumzuia kutoka nje wala kupokea mgeni yoyote. Bobi Wine alipania kukutana na wabunge waliochaguliwa kwa chama chake, lakini polisi walimzuia, huku duru zikiarifu mbunge mmoja aliyejaribu kuingia kwa boma hilo alipata kichapo. Ni rasmi kuwa Rais Yoweri Museveni ataanza kuhudumu muhula wake wa sita kama rais na atakuwa amehudumu miaka 40 wakati wa uchaguzi mkuu ujao mwaka 2026. Edwin Obuya, Citizen Nipashe.